Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
E bwana, mambo vipi? Karibu sana mpenzi wa michezo popote pale ulipo. Hapa ndipo penye makazi rasmi ya burudani ya viwanjani, mahali ambapo matokeo, tetesi, usajili na uchambuzi wa mechi hukutana moja kwa moja na mashabiki halisi kama wewe. Hapa ni home ama ni nyumbani pa updates kutoka katika klabu ya Yanga. E bwana, katika klabu ya Yanga kupitia uongozi wake siku ya leo kuna mambo ambayo yanajiri, mambo mazito hasa kupitia uongozi wa klabu ya Yanga. Wametoa tamko ama wameweza kuzungumzia kile kinachoendelea katika klabu ya Yanga. Lakini nikujuze tu, kama bado hauja subscribe katika channel yetu, jaribu kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zinapotoka. Taarifa yoyote linapotoka kwa mara ya kwanza, wewe itakufikia moja kwa moja pasi na kuhangaika. Hivyo subscribe hapo kwenye button nyekundu, lakini usahau kubonyeza alama ya kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata taarifa zetu bila ukakasi wowote. E bwana, katika klabu ya Yanga kumekuwa na mambo kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakijiri, tukianza kuzungumzia swala zima la usajili, lakini ujio wa makocha, na hivi sasa kuna mambo mengi ambayo yanajiri ama yanafuka moto ndani ya klabu ya Yanga. Sasa ni nini kinachojiri katika klabu ya Yanga? Niko hapa kukupa updates hizi bure kabisa, wewe mpenzi wa michezo. Klabu ya Yanga Sports Club inapitia vipengele vya mkataba wa winga wa klabu ya Simba Sports Club Elie Mpanzu ili kuangalia uwezekano wa kupata saini yake katika dirisha la usajili wa msimu huu. Yanga Sports Club wanaangalia kama kuna uwezekano wa uhitaji wa kuvunja mkataba huo, na taarifa zinathibitisha kuwa utagharimu shilingi ama Tanzanian shillings milioni 410, hii ni milioni 410 fedha za Kitanzania. Bado mkataba wa Simba Sports Club na Elie Mpanzu ni wa mwaka mmoja ambao mwisho wa msimu huu utamalizika, na mazungumzo ya kuvunja mkataba yanaweza kuanza pindi tu Yanga wakibaini kuna vitu kwenye mkataba wa Mpanzu vinavyoruhusu wao kumpata winga huo. Mpango mzima upo chini ya rais wa klabu ya Yanga ambaye msimu huu ameahidi usajili wa nyota wapya wazuri ambao wanakuja kufanya makubwa katika soka la Afrika. Ilielezwa kuwa Simba Sports Club walikuwa kwenye mbio za kutaka kumsajili Mudathir Yahya baada ya mkataba wake wa hapo awali na Yanga kumalizika. Leo Yanga wametangaza kiungo huyo ameongeza mkataba wa miaka miwili hadi 2027. Hivyo basi ikiwa kama Simba watakuwa bado wanahitaji huduma ya Mudathir Yahya, wasubirie hadi 2027 mkataba wake na Yanga utakapomalizika, au tajiri avunje kibubu au nunue mkataba wa Yanga kwa kuongea na viongozi wa Yanga ili waweze kukubaliana na kuona ni namna gani wanaweza kumchukua Mudathiri. Yanga wamekamilisha usajili wa mshambuliaji Andy Bobwa Boyel mwenye umri wa miaka 24 kutoka Sekhukhune United ya South Africa kwa mkopo wa msimu mmoja wenye kipengele cha kununuliwa mazima kwa dola 100. Msimu wa 2022-2023 Bwana Andy Bobwa akiwa na Power Dynamos alitoa kiatu cha mfungaji bora wa ligi ya Zambia baada ya kufunga goli ama magoli 18. Pia katika msimu huu alitoa tuzo ya mchezaji bora yani MVP. So ujio wa Andy Boyel umeua rasmi ujio wa Jonathan Sowah. Rais wa Yanga Sports Club Engineer Hersi Said amethibitisha rasmi kuwa klabu hiyo imekamilisha taratibu za usajili wa viungo mahiri akiwemo Feisal Salum Feitoto na Elie Mpanzu kwa ajili ya msimu mpya wa mashindano. Tumefanikisha mazungumzo na wachezaji wawili muhimu sana kwa mipango ya klabu yetu. Faisal anarudi nyumbani, ni mwanafamilia wetu na anatambua thamani ya jezi ya Yanga. Vile vile tumemalizana na Mpanzu ambaye ni mchezaji mwenye uzoefu mkubwa, atatusaidia sana kwenye mashindano ya ndani na ya kimataifa, alisema Engineer Hersi.
Ameongeza kuwa mikataba ya wachezaji hao ni ya miaka miwili kila mmoja na wamesaini wakiwa tayari kujiunga na timu katika maandalizi ya msimu mpya. Hivyo tunawaomba mashabiki wetu waendelee kuwa watulivu, kwani tuliahidi usajili wa maana, na haya ni baadhi tu ya majibu ya kazi kubwa inayofanyika kwa ajili ya mafanikio ya klabu yetu pendwa, alisisitiza rais huyo wa klabu ya Yanga. Wakati rais wa klabu ya Yanga Injinia akithibitisha kauli hiyo katika mahojiano ya hivi karibuni, alieleza kuwa usajili wa Mpanzu ni sehemu ya mikakati ya Yanga kuimarisha kikosi chao kwa ajili ya mashindano yajayo. Lakini klabu ya Yanga Sports Club ipo kwenye mazungumzo ya hatua za mwisho kumsajili mshambuliaji Andy Boyle kutoka Sekhukhune United ya Afrika Kusini kuelekea msimu wa 2025-2026. Ikumbukwe timu ya wananchi ipo mbioni kukamilisha usajili wa kiungo Bala Moussa Conte kutoka CS Sfaxien ndani ya wiki ijayo. Makubaliano baina ya Yanga Sports Club na CS Sfaxien yamekamilika tayari kwa Yanga kununua mkataba wa mchezaji Bala Moussa Conte wa mwaka mmoja uliosalia ndani ya CS Sfaxien. Taarifa kutoka kamati ya utendaji Yanga inatarajiwa kukamilisha mchakato wa maslahi binafsi ya mchezaji Bala Moussa Conte ndani ya wikendi hii baada ya uongozi wa mchezaji kukubali ofa ya Yanga. Dili la Bala Moussa Conte litakuwa la miaka miwili ndani ya Yanga Sports Club. Katika hatua ya kushangaza dunia ya soka la Bongo, klabu ya Yanga Sports Club imemtangaza rasmi kumsajili mshambuliaji hatari kutoka DR Congo Elie Mpanzu ambaye alikuwa akipiga katika kikosi cha watani wa jadi Simba Sports Club, ikiwa ni mkataba wenye historia. Mpanzu amesaini mkataba wa miaka miwili na Yanga Sports Club, ukielezwa kuwa miongoni mwa dili za kuvunja rekodi katika historia ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Akitambulisha rasmi kwenye makao makuu ya Yanga pale Jangwani, Mpanzu alivalishwa jezi namba 34 huku mashabiki wakimshangilia kwa nyimbo. Akizungumza baada ya kusaini mkataba, Mpanzu alisema, najua huu ni uamuzi mgumu lakini ni sahihi, ninaipenda changamoto mpya. Yanga Sports Club ni klabu kubwa na nataka kuwa sehemu ya historia yao ya mafanikio Afrika. Wakati Yanga wakipiga picha za kutambulisha mchezaji wao mpya, mitandao ya kijamii imelipuka. Wapenzi wa Simba walionekana kukerwa na uhamisho huo, huku wengi wakihisi klabu yao imepigwa bao la usiku. Msemaji wa Simba amesema kwa ufupi, hakutarajia, lakini hii ndiyo soka. Tumempoteza askari, lakini vita inaendelea. Mechi ya kwanza versus Simba, Mpanzu anatarajiwa kuvaa jezi ya Yanga kwa mara ya kwanza kwenye ngao ya jamii ijayo, huku mashabiki wakisubiri kwa hamu kumwona akiikabili klabu yake ya zamani. Mashabiki wamemlaki kwa ngoma, vuvuzela na mabango yenye maneno kama Mpanzu ni Jangwani sasa na umefanya maamuzi sahihi Elie Mpanzu. Hayo ndio yaliyojiri katika klabu ya Yanga Sports Club, ikiwa ni swala zima la usajili wa Elie Mpanzu ambaye alikuwa ni mchezaji wa klabu ya Simba Sports Club. Ameshifti kutoka Simba Sports Club na sasa yuko Yanga Sports Club, timu hiyo ambao ni watani wa jadi, na hivyo mechi ijayo ya kwanza watakichapa Yanga dhidi ya Simba. Je, matarajio ya wanayanga yakoje Elie Mpanzu anapokwenda kuikabili klabu yake hiyo ya zamani ambayo alikuwa akiitumikia? Kama ndo kwanza unajiunga na chaneli yetu, hii ni Winner Media, usahau kusubscribe, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata video tunapoposti tena.